Ni chini ya muda wa saa 44 baada ya mauaji ya kinyama kutokea mjini Garissa, shambulizi ambalo si la kwanza wala la pili kutokea mjini humu kwa kipindi kifupi kilichopita. Huku kisa cha majuzi kikitekelezwa usiku wa kuamkia jana, ambapo watu walivamia hoteli moja mjini humo na kuwapiga risasi watu kiholela. Na inspekta wa polisi David Kimaiyo alifika mjini humo kushuhudia mwenyewe. Hii leo kupitia kwa mkuu wa utumishi wa umma Francis Kimemia, Rais Uhuru Kenyatta amesema kwamba makundi ya uhalifu yanastahili kukabiliwa vilivyo, hasa mashambulizi yanayolenga raia wasio na hatia na maafisa wa usalama. Kimaiyo ambaye aliandamana na katibu mkuu wa usalama wa kitaifa Mutea Iringo pamoja na mbunge wa Garissa mjini Aden Duale, sasa amekabidhiwa jukumu na rais kuhakikisha kuwa magenge ya wakora ambayo kila kukicha yanawahangaisha wakazi wa eneo hilo yanakabiliwa ipasavyo.
Hatuwezi kuwa na mtu hapa anapiga watu risasi 10, watu 10, na wengine wengi ambao wamepoteza maisha yao. Tumepoteza maofisa wa serikali hapa. Tumepoteza maofisa wa military defense, Kenya Defence Forces.
Hili mkuu huyu wa polisi anapanga kutekeleza kupitia msako mkali jijini humo, kuwasaka hususan wale walio na silaha hatari ambazo husafirishwa kutoka nchi jirani.
Hawa watu wanajulikana hapa. Peana habari kwa polisi, tushika hao wahalifu, hata kama ni wahalifu ambao wanatoka kwa nchi jirani. Ni lazima tupeane habari, tupashe habari.
Kimaiyo hata hivyo ametoa wito kwa wakazi wa eneo hilo kutoa ripoti kwa maafisa wa polisi ili kurahisisha uchunguzi wao, kwani majambazi hao ni watu wanaojulikana. Hata hivyo, wenyeji kupitia kwa mbunge wao wametahayarishwa na kukosekana kwa mbinu mwafaka ya kulizima zimwi hili la utovu wa usalama mjini humo.
Wanauawa, wanabaguliwa na wanajulikana.
Kisa hiki ni cha tatu kuwahi kushuhudiwa katika mkahawa huu wa Kwachege katika mwaka mmoja uliopita na kufanya idadi ya vifo kufikia watu 18. Jengo ambalo liko mita 400 tu kutoka kituo cha polisi cha mji huo. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.